Tunaungana na mwandishi wetu wa Garissa Faisal Abdurrahman atueleze zaidi kuhusu sherehe ambazo zinafanyika katika kaunti hiyo kuhusu upatikanaji wa taarifa kwa njia ya urahisi.
Ni siku ambaye babu ulivyosema imeweza kupitishwa na Umoja la Mataifa mwaka 2019. Kwa siku hii ni siku muhimu kwa wananchi kusherekea utoaji habari kutoka serikali na shirika sio ya kiserikali, na vile vile wanasema kuwa siku hii ni siku muhimu manake wananchi wako na haki katika katiba kupata habari kutoka shirika sio. Lakini nitaweza kujiunga na mwenyekiti ya tume ya utoaji ya utekelezaji haki Madam Florence Kajuju aweze kutueleza tu umuhimu wa siku hii kwa Wakenya na hasa wakazi.
Asanti sana Citizen TV kwa kuwa na sisi leo. Siku ile tumekuja kusherehekea siku ya wanahabari na kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya ameweza kupata habari, sababu hii ni siku ambayo tunasherehekea dunia mzima. Kwa hivyo sisi kama Commission ya Administrative Justice tumeungana na GIZ, tumeungana na Media Council of Kenya, tukikubaliana ya kwamba kila Mkenya anafaa kupata habari. Tumeweza kufunza watu wa habari 150, na pia leo tunataka kuhakikisha kwamba sisi ndio tuna set national agenda, sababu tunaona ya kwamba tunaelekea uchaguzi mwaka ujao, na tunaona ya kwamba wafanyikazi wa serikali na hata institutions zingine saa zingine hawapeani information vile inafaa. Tunajua kwamba tunahitaji kuelezwa kule watu watakuwa wanapigia kura, vile pesa ya wananchi itakuwa inatumiwa. Kwa hivyo sisi kama tume ambalo linashughulikia kuhakikisha ya kwamba habari imepatikana kwa wananchi, kama watauliza ama ambao wafanyikazi wanafaa kupeana bila kuulizwa, leo ndio tunafunza wanahabari tuwaeleze zaidi vile wataweza kufanya hii kazi, tujue vile tutaset the national agenda ya mambo ya uchaguzi, na tukiendelea hivyo tutahakikisha kwamba nchi yetu imekuwa pahali pazuri kuliko vile kulivyo sasa.
Asante sana.
Asante.
Ni siku ambayo wanasema wananchi wako na haki ya kupata habari kutoka serikali ambaye wameweza kuchagua pamoja na mashirika ambayo sio ya serikali, na ni haki yao kupitia katiba. Ni taarifa ambayo tutafuatilia kwa kina na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni babu.